Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Masjid Songea TV, nakutana katika kipindi cha darasa ambalo na kujieni kila siku ya Jumatano na Alhamis kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darasa hilo tunakuwa naye Sheikh Nuhu ibn Uthman Gunguruwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Allah, mtaa wa Songea. Na lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kuchelewesha muda, tumkaribishe Sheikh ili aendelee na darasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'ana bi ulumihi. Kitabul Qada'i. Qada ni hukumu. Qada bilmadi katika lugha ihkamul amri, kuhukumu jambo, wal faraghi minhu, na kulimaliza, ndio qada. Hukumu ni kulihukumu jambo na kulimaliza. Qala ta'ala faqadahunna sab'a samawati fi yawmaini, amezimaliza kutengeneza mbingu saba kwa siku mbili. Amezitengeneza mbingu saba kwa siku mbili, yani ahkamuhunna wa faragha minhunna. Wal aslu, na katika asili, fil qada'i wa mashru'iyatihi alkitabu wa sunna, na asili ya hukumu na kutakiwa kwake Qur'ani na Sunna ndimo ilimo hukumu, wal ijma'i, na ijma'i ya ulama, wal qiyas, na qiyasi. Masdaru sharia ni Qur'ani na Sunna. Halikupatikana jambo humo, basi inaangaliwa ijma'i ya maulama na qiyasi. Hizi mbili hizi ni maulama ndio wenye kazi yao hiyo. Fa amma alkitabu fa mithlu qawluhu ta'ala, ama kwenye Qur'an mfano neno lake Allah, fahkum baina nasi, wa hukumu kati ya watu, bil haqi, kwa haki, wala tattabi'il hawa, usifuate matamanio ya nafsi. Na aya nyingine hiyo itakuja huko. Wa amma sunna fakathiratun, ama kwenye sunna ni nyingi tu hadithi. Wa minha ma jaa fi sahihaini, katika ile iliyokuja kwa sahihi mbili, Bukhari na Muslim, an Amr ibn al-As an Nabii sallama annahu qala, anasema Mtume, idha jitahada al-hakimu, akijitahidi hakim, fa asaba, akapatia, falahu ajirani, ana ujira mara mbili, kule kujitahidi na kule kupatia kwake. Wa idha jitahada, na akijitahidi, fa akhtaa, akakosea kwa bahati mbaya, falahu ajrun, yuna kupata ujira mmoja. Kwa hiyo mujitahidi hakosei.
Na kujitahidi kuna kujaje? Kwenye Qur'ani hakuna, haikutoka nasu ya Qur'ani au hadithi. Sasa tutafanyaje hii kesi? Ndio magunge sasa yanaingia humo, yanazama. Kwa hiyo kujitahidi kupo. Bu'itha sallallahu alaihi wasallam Aliya ila al-Yamani qadhiya, Mtume sallama amemtuma Ali kwenda Yamani hali akiwa kwenda kuhukumu kule. Alafu pia akamtuma Muadhi ibn Jabal vile vile. Sio jambo muhimu sana. Ruya an Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala, Abdullah ibn Mas'ud anasema bi an ajlisa qadiyan, ni kuwa atawaweka qadhi baina ithnaini, atawakalisha chini baina ithnaini, kati ya watu wawili, hali ya kuwa hukumu. Kufanya hivyo ahabu ilayya min ibadati 70 sana, nimependeza kwangu kuliko ibada ya miaka 70. Kule kuwaweka watu wawili alafu ukawahukumu kwa haki, kila mmoja akapata haki yake inayostahili. Umefanya jambo kubwa kweli. Ana Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha qalat, mama Aisha anasema qala Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika jambo letu hili, ma uzushi ambao laisa minhu, haupo katika dini, fahuwa raddu, uzushi huo utarudishwa. Wa fi lafdhi, na tamko jingine, man amila amala, mwenye kufanya matendo, mwenye kufanya amali ina mamoja tu, laisa alayhi amruna, hamna ndani mwake amri yetu, fahuwa raddu, jambo hilo litarudishwa. Maana yake hata hiyo hukumu iangaliwe kitabu na Qur'an na Sunna, si kwenye ibada tu ule tu. Hadithi hii inatumika sasa kwenye nini? Kwenye hukumu ndio imewekwa hapa. Hukumu inatakiwa itazame Qur'ani na Sunna. Hakuna basi maulama mujtahiduna wale ndio watakayefanya shughuli. Hukumu hii itakuwa hivi na hivi na hivi. Anasema hapa, hadha alhadithu jalilu, hadithi hii ni tukufu sana, wa aslun adhimu fi sharia, na msingi mkubwa katika sheria. Hadithi hii man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radu, atakayezusha katika jambo letu hili ambalo uzushi ambao haumo katika dini, fahuwa radu. Kumbe kwenye dini pia kuna uzushi. Uzushi maana neno kama utaona kama bayabaya vile, lakini ndivyo ilivyo. Yani mubtadi, yani kuanzisha jambo, maana yake kuanzisha jambo jipya halimo kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna, ndio inaitwa bid'a. Sasa kwenye sheria kumbe ipo ndio imo bid'a pia, kwa sababu anasema Man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika jambo letu hili la dini, ma uzushi ambao laisa minhu, haumo, fahuwa raddu. Kumbe kuna uzushi uliokuwemo, ndio mgogoro hapo. Wa fi lafdhi, na matamko mengine anasema man amila amala, mwenye kufanya matendo, laisa alayhi amruna fahuwa raddu, hakuna hamna ndani mwake amri yetu, litarudishwa jambo hilo. Tamshi hili kama alivyozungumza pale hadithi hii ni msingi mkubwa katika sheria na ni kaida miongoni, ni misingi miongoni mwa misingi ya Kiislamu mikubwa. Qala Nawawi aidha, Imamu Nawawi amesema, wa fihi, na ndani mwake katika hadithi hii, dalilun, ni mna dalili, ala man ibtadaa fi dini, na mwenye kwa ambayo mwenye kuzusha katika dini, bid'atun la yuwafiqu shar', bid'a ambayo haiafikiani na sheria, fa ithmuha alayhi, ni dhambi juu yake, wa amaluhu marduda alayhi, na amali zake zitarudishwa, wa annahu yustahaqu alwa'id, patastahiki kwake makamio. Lipi hilo litakalomfanya hivyo? Amezusha jambo ambalo haliafikiani na sheria. Lakini kama umezusha jambo linaafikiana na sheria, haina tatizo, tunavyosema Imam Nawawi huo. Kwa hiyo suala kullu bid'atin dalala hatujalielewa vizuri kwa mujibu wa maelezo ya nani? Imam Nawawi. An Aisha, kutoka kwa mami Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema mama Aisha, dakhalat Hindu, aliingia Hindu bintu Utuba, mraatu Abi Sufyana, mke wa babie Sufiani, huyo Hindu bintu Utuba. Hawa asili yao huko kwenye ukafiri walikuwa wabaya kweli kweli, lakini leo ndio hawa sasa tunawataja kwa vizuri kabisa. Lakini huyu Hindu huyu ndio inasemekana yule ami yake Mtume sallama Hamza, huyu ndio aliyofanya fanya mpaka akauliwa Hamza na yule nani yule mtumwa aliyopewa sababu ukimua utapata zawadi hapa, kwa jina lake nimesahau kidogo. Huyu na huyu nasema ndio aliyompasua akala akatafuna ini la Hamza, huyu mama huyu. Lakini leo ndio huyu hapa. Dakhalat Hindu, aliingia Hindu bintu Utuba, mtoto wa Utuba, mraatu Abi Sufyana, ni mke wa babie Sufiani, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kaingia kwa Mtume. Faqalat, akasema yule mama yule, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, inna aba Sufyana, hakika babie Sufiani, rajulun, ni mtu, shahihun, ni bakhili kweli kweli, ndio shahihu, ni mgumu nati. Shahihu maana imepindukia ubakhili wake. Maana yuko mtu bakhili anaweza kuwa bakhili hata yeye mwenyewe anajikhini, hata kule kula kwake kutwa nzima anapenda kipande cha muhogo na pesa anazo, tafuna Na kahawa mbili basi anashinda hivyo hivyo. Wako watu kabila hao na pesa wanazo. Huyo ndo anaitwa shahihu. Sasa huyo Aba Sufiani huyo alikuwa mgumu kweli kweli. Anasema mama huyu, la yu'tini, hanipi mimi minan nafaqati, miongoni mwa chakula, ma yakfini, kinachonitosha, wa yakfi baniya, na kinachowatosha watoto wangu. Asubuhi akinipa ile posho haitoshi, na pesa anazo. Illa ma akhadtu min malihi, isipokuwa kile ninachochukua katika mali yake kuongezea pale, bighairi ilmihi, bila ya kujua. Yule mume wangu hajui, yule Aba Sufyan akinipa ile posho ndogo haitoshi. Sasa huwa anakwenda kuchukua kwenye pesa zake, naongezea, alafu ndo tunakula chakula. Fahal alayya dhalika min junahi, je, tendo hili mimi napata madhambi kama labda ninamwibia, ni kosa? Anamuuliza Mtume sana. Tuko kwenye mlango wa hukumu sasa. Faqala Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu akasema, khudhi min malihi, chukua katika mali yake, bil ma'rufi, kwa wema, ma yakifiki, kiasi kinachokutosha, wayakifiki baniki, wayakfi baniki, na kinachotosha na watoto wako, chukua kiasi hicho. Huibi hapo, anamwambia sio mwizi hapo. Maona hapo eh? Haya majumbani mwetu yamo haya mpaka leo. Mtu anaweza akatoka asubuhi, pesa anazo, lakini anachoacha kichache kabisa. Nyuma mama ule anahangaika kweli kweli namna ya kupanga bajeti na hela zipo. Sasa kama ndio tunasoma hapa, yule mama hajafanya kosa kwenda kuchukua kuongezea pale. Usilete mzozo sasa wewe baba ukirudi huko, wewe nimekupa amri mimi, wewe vipi namna gani? Wewe vipi namna gani? Ndio maana mimi sikuonyeshi pesa zangu. Usiseme hivyo. Alichokichukua ni kiasi cha kuweza kuongezea. Alichomwambia Mtume, usimege sasa sehemu kubwa, chukua kiasi cha kuweza kuongezea, patoshe hapo chakula hicho na wanao. Mtume katoa ruhusa hiyo. Hata huyo akirudi huyo Abu Sufiani, mbona vipi? Nenda kwa Mtume. Na akiambiwa swahaba nenda kwa Mtume, ndio maneno yamekwisha hapo hapo. Sasa hata sisi leo umemwachia shilingi 10,000, 20,000, chakula hichi watoto chai na chakula mchana jioni, sawa. Mchana wamekuja, kaja baba yako na mama yako au wakwezo wamekuja. Sasa atawatazama, itatosha hela ile? Sipo pale, anakwenda kumega kiasi, aongezee hapa, kipatikane chakula cha kutosha. Usilete mzozo sasa wewe ukirudi. Maana hii ndio dini yenyewe tunasoma hivi. Jambo baya iwapo wamekuja alafu unampa bwana, kaja bwana kaka au nani kataka shilingi 50,000 nimemkopesha. Hiyo sasa jambo lingine. Sio chakula. Hiyo sasa jambo lingine. Maana haya maneno kwenye vitabu, lakini Mtume alikuwa anasema kama hivi, anawaambia watu, ndio dini yenyewe. Ana Aisha radhiallahu anha qalat dakhalat Hindu bintu Utuba, ameingia Hindu bintu Utuba mraatu Abi Sufyana, mke wa babi Sufyani, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kaenda kwa Mtume. Maana yake kaenda kulalamika na kutaka hali hii inakuwaje. Faqalat, akasema ya Rasulullah, inna Aba Sufyana, hakika babi Sufyani, maana yake mume wangu, rajulun shahihu, ni mtu bakhili kweli kweli. Maana sisi useme hivyo hivyo, bakhili tu haitoshi.
Bakhili bakhili tu, lakini shahihu kweli kweli, mgumu. La yu'tini, hanigaii mimi, minan nafaqati, miongoni mwa chakula, ma yakfini, kinachonitosha, wa yakfi baniya, na kikatosha na watoto wangu. Hao watoto hao na yeye ndio watoto wake pia huyo Abu Sufyan. Illa ma akhadtu min malihi bighairi ilmihi, isipokuwa kile ninachochukua katika mali yake pasine kujua, naongezea kule ndio inatosha. Fahal alayya min dhalika junahi, je, kuna kosa mimi nikikufanya hivyo? Kuna kumega pale kuongezea? Faqala Rasulullah, Mtume sallama akasema, khudhi min malihi, chukua katika mali yake huyo mumeo, bil maarufi, kwa wema, usifanye fujo, kwa wema tu. Ma yakfiki, kiasi kinachokutosha, wa yakfi baniki, na kinachotosha na watoto wako. Chukua kiasi hicho hicho, usimogoe sasa kikubwa. Pamepungua, pengine kuna umepata shilingi 20,000, kunywa chai asubuhi imepungua, mchana umekuja wageni, sasa ile pesa imepungua, nachukua kiasi cha kuongezea pale, mambo yaende. Hilo si tatizo. Sasa na wewe leo yakikufika kama hayo, usilete mgogoro mpaka ikawa sababu ya kuachana eti wewe namna gani bwana, wewe uchumi unaharibu uchumi hapa, namna gani bwana, wewe nimekupa hiyo mitosho itakavyokuwa ndio hiyo bwana, kuna wageni, mzee yupo sasa bwana, mbona hivi? Sasa usingenisubiri mimi, nachukua bila ruhusa yangu? Hapana, ruhusa tumesalama hiyo kishaitoa tayari. Tosha. Allahu rasulu alam. Haya tunayasoma kwenye vitabu, ndio dini yenyewe hii. Hivi hivi ndio dini yenyewe hii. Sio tena kuna dini nyingine. Haya ndio mafundisho ya dini na mtu anataka ayachukue haya. Sio kesho na kesho kutwa limekuja jambo kama hili ndani ya nyumba linaanza mgogoro mpaka mnakwenda kushtakiana majumbani. Huyu bwana hana heshima huyu, mimi nimeweka kitu changu yeye akachukua. Unabadilisha mambo kabisa. Kumbe umekuja wageni, kamegoa pale kuongezea wageni wale. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darsa ambalo nakujieni kila siku ya Jumatano na Alhamis kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darsa hilo tunakuwa naye Sheikh Nuhu ibn Uthmani Gungurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Allah, mtaa wa Songea. Na lengo ni kuwajuza wale ambao wanaozifanya ibada zao wazifanye kama Allah Tabaraka wa Taala alivyoelekeza. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki kuandaa kipindi hichi, nyuma ya kamera nilikuwa naye kakaangu Abubakar bin Amir, na mimi ni mtangazaji wako Mikidadi bin Abdallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.